Ilikuwa miezi, ikaja wiki, ikaja siku na sasa tunahesabu masaa tu kwenda kushuhudia mtanange wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 2:30 za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo kila shabiki, mwanachama lakini pia mpenzi wa Young Africans Sports Club sasa hivi maombi yake, dua nyingi zipo ndani ya klabu yake Young Africans Sports Club, kwa sababu wakienda kushinda mchezo wa leo wakaondoka na alama zile tatu katika mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union, basi watakuwa mabingwa rasmi wa Ligi Kuu ya NBC msimu wa 2021 2022. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Asha Kaboga na tuko maeneo ya Temeke, tunazungumza na washabiki wa soka kwa namna ambavyo wanaupa uzito mchezo wa leo. Carlos the Don, suti kubwa, umejipanga huko vizuri, mnatoboa leo?
Hawa watoto wadogo, mimi sina shaka na Coastal Union. Coastal Union ni vijana wetu, hawana shida. Kwanza labda nianze kwa kujitambulisha kidogo. Mimi jina langu naitwa Carlos Leonard, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Magomeni Makuti. Jumapili iliyopita nimefanya uchaguzi, nimeshinda nafasi ya mwenyekiti. Kwa hiyo napenda kuambia nimeshinda nafasi ya mwenyekiti, haikuwa na mpinzani, asante sana.
Umeshinda mwenyekiti. Hongera sana.
Ni mwenyekiti kijana ambaye mtanashati na ninakwenda na wakati, kwa sababu rais wangu mimi ni Engineer Hersi Ali Saidi, ndio rais wangu wa Yanga Afrika. Kwa hiyo kwenye mechi hii ya leo tumekuja vizuri, tuko kamili na hatuidharau Coast, isipokuwa ni mechi ya ligi kuu ambayo sisi tukishinda tunatangaza uchampion leo. Kwa hiyo na Coast nao watataka wajihakikishie at least wasogee wawe kwenye daraja ambalo wasiweze kushuka. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ya 50-50, lakini kwa Yanga Afrika mkubwa ni mkubwa.
Carlos, naona umevalia na suti kabisa. Bila shaka bwana wewe unaona kwamba leo kwapa zinanyanyuka.
Yaani nimevaa suti hii kwa 100% ya kuchukua ndoo hii kwa ajili ya ligi kuu ya NBC Premier League. Ipo nyingine kwa ajili ya FA Cup ambayo itavaliwa Arusha. Kwa hiyo mimi hapa mwenyekiti kijana sina maneno, namwamini rais wangu na waamini viongozi wangu, na ametoka safari juzi kati ametuambia mambo mazuri inshallah.
Wewe huyo.
Kwa hiyo uwezekano mwakani, mwaka huu tumechukua ubingwa tuna mechi 4 mkononi. Ila mwakani Mungu akijalia tutachukua ubingwa tukiwa na mechi 7 mkononi.
Carlos bado bwana. Kama si mpaka nanili nao walegeze kama nani Coastal Union mwapita kama nao wakikaza ile ile, kwa sababu Coastal nao wagosi wa kaya ile.
Yaani Coast wakaze, walegeze, wafanyaje? Yaani leo ni swala ambalo mtoto atumwi dukani na mtoto mdogo halali na hela, mtoto mdogo analala na nepi. Ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo leo yani Coastal Union kwanza huwezi kushindana na timu ambayo inakula gengeni, haiwezekani. Wewe umeona jana picha zimetambaa.
Kwa gengeni vipi bwana?
Picha jana zinatambaa, wako pale Lumumba wanakula chips mayai. Yaani timu inakula chips mayai. Si tuko Afrika tumetulia.
Si wana hamu tu na hicho?
Sio hamu, hali zofli, hali maisha yao magumu. Sema kuna watu tu wanawatetea ujinga hapa, wanawatetea ujinga lakini wanawapoteza. Sisi tunawapiga leo, tunawapiga tarehe 2.
Carlos the Don bwana anajiamini, anakuambia kwamba wanawapiga Coastal Union leo, lakini pia wanakwenda kuwapiga tarehe 2 mwezi wa 7 katika kombe la shirikisho la Azam Sports, ni tarehe 2 mwezi wa 7. Bwana Carlos, mimi nataka nijue kwamba nini kinakupa ujasiri kiasi hicho mpaka leo ukasema kwamba mimi sijali jua litoke lifanyaje, nitagonga suti yangu, mwenyekiti kijana, lakini na uhakika leo pale kwapa zinanyanyuka. Ujasiri huu unaupata wapi? Kwa vijana huko umeona?
Ujasiri wa kwanza. Kwanza squad niliyokuwa nayo. Huo ujasiri wa kwanza. Ujasiri wa pili, technical bench niliyokuwa nalo ni la kiwango cha juu. Yaani ukiangalia ile kocha alivyo wa Yanga na ile kocha wa Coast vitu vile tofauti. Yaani ukiangalia management ya benchi la ufundi la Yanga lote kuanzia kocha mkuu mpaka kocha wa makipa. Tuna professional watupu ujue. Sisi hatuna local. Sisi tuna international coaches wenye viwango vya juu, wenye leseni nzuri za UEFA. Kwa hiyo ukiangalia mazingira hayo tu na appearance ya timu ya Yanga ilivyo na mazingira ya leo, si lazima tushinde. Na ndio maana nimekula hivi vitu. Yaani hivi vitu ni vitu maalum.
Una uhakika bwana?
120%. Anakufa.
Vijana uliwaona kwa wanaendelea na mazoezi huko.
Kwa kawaida sana wale wa kawaida, unajua katika mpira huwezi kudharau mtu, lakini kwa mazingira yalivyo ya mpira ulivyo Tanzania, Yanga na Coast watu wadogo sana. Kama tumewafunga kwao nyumbani goli 2 na walilia wakasema watasoma hitima, si watafanya albadili. Mimi nikajua wamefiwa. Sasa wanashangaa timu yenyewe hawasomi, albadili hawasomi, wamegaili. Sasa nataka hiyo hitima waje wasome leo baada ya kufungwa na Yanga goli 3.
Sasa ile nani zaidi, mbona mmepitwa namna ile jamani?
Nani zaidi nisikilize, Yanga hawana njaa.
Imekuwaje?
Simba ndo wana njaa. Kwa hiyo wanachangishana hela za kufanya usajili.
Si usajili tushafanya. Kwa hiyo ni zaidi. Kwanza sisi tukumbuke, sisi jua tumeingiza wanachama wapi kwa mfumo wa kidigitali. Mwanachama analipia 29,000 anapata kadi ya kielektroniki. Sasa piga hesabu, nenda Yanga kachukua database. Kwa wanachama ambao Yanga wameingia mwaka huu, kuna wanachama zaidi ya matawi 120 au 130. Tawi moja na watu wadogo ni 100, lakini kuna matawi mengine na watu 400. Sasa piga hesabu 400 mara 29 ni shilingi ngapi? Afu jumlisha kwa matawi 120 au matawi 250, utapata shilingi ngapi? Na ni zaidi shilingi 1000. Wale kwa sababu wana njaa, wanaswaumu, ndio maana wachangishana ili wamsaidie bosi wao wapate hela usajili. Sisi hatuwezi kuomba hela usajili.
Unasema kwamba wao wana njaa na wao wanasema kwamba eti mnarimbuka. Yaani mnarimbukeni.
Sisi hapa hatuwezi kuwa limbukeni kwa sababu sisi tuko vizuri. Tumewambia hivi, mchezaji yoyote ambaye Yanga atamhitaji ataongezwa mkataba. Wewe umeshuhudia juzi ameongezwa Faridi Musa Mariki, kaongezwa Kibwana, kaongezwa kapteni, kaongezwa midfield hatari. Tunamuita Fabinho Zawadi Mauya kaongezwa. Wale ambao Yanga wanahitaji, na Yanga washasema mchezaji yoyote ambao wanamhitaji watahakikisha anabaki, yule ambao hawamtaki ataenda. Na mmeona wengine washaanza kuondoka, na maana hawa wako kwenye milengo ya klabu. Wao kama wana hela, kuna watu kibao mle mikataba imeisha. Mbona tuone ukiongeza? Wanalialia.
Umezungumzia usajili pia, lakini wanasema eti nyinyi mmeenda kupiga picha tu, hamna lolote mmeenda kukamilisha.
Hayo maneno yao wasubiri hapo kwenye wiki ya mwananchi, afu wataona shughuli yake. Mheshimiwa President kijana huaga anaga maneno ya kupepesa, afu anaga kazi mbovu. Huwa na kazi safi maisha yake yote. Kwanza njeje kutufilisha nchini Eli Said hata siku moja. Hao ndio walisema kwamba wewe Yanga hawezi kumpata Tuisila, Yanga hawezi kumpata si nani yule Mkoko kutoka AS Vita, si hawana hela. Wamekuja wameona hapa. Na mwisho wa siku wale wameondoka, wameingia wengine. Nani alikuwa anamjua Mayele? Kaingia Mayele hapa. Nani alikuwa anamjua Lydia Ucho? Top midfield ya Afrika Mashariki na Kati, katu Yanga Afrika. Yaani Kibangala mzee wa kazi chafu. Mwandishi, mbona mtushie heshima yetu? Tupeni heshima yetu jamani Yanga Afrika.
Mzima.
Mimi mzima, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Saidi.
Ramadhani Saidi, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports Club.
Simba Sports Club, na huna wasiwasi.
Nyama, sina wasiwasi.
Mna hongera wana mnaongoza kwenye kampeni ya nani zaidi?
Sasa sisi bwana, unajua Simba watu wanashindwa kuelewa. Unapotaja klabu ya Simba Sports Club ni klabu ambayo imeshajipambanua katika nyanja tofauti tofauti, sio kwa mashabiki, sio kimataifa, kwa sekta yoyote ile. Sisi watu wa maneno, sisi ni watu wa vitendo. Chochote watakachokianzisha bwana, sisi nataka tufanye kitu fulani, lazima ya Simba watakuwa kipaumbele tofauti na timu zingine. Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi kwamba yani Simba ndio kila kitu kwanza.
Sasa mtani kule Yanga anasema kwamba kitu ambacho pekee mnachojivunia kwa sasa hivi, yani kwa msimu huu mpaka sasa hivi baada ya kuchukua ile Mapinduzi Cup, lakini ligi kuu ya NBC ndo tayari mshanyosha mikono juu, FA tena ndo mmeshatoka hatua nusu finali. Wanasema kwamba ni hii kampeni nani zaidi, ndio maana eti mtani kawasaidia nyie kupiga kura muonekane mna kura nyingi.
Kuna kura nyingi. Sio kweli. Sio kweli kwa sababu huu ni mpira. Hao wanazungumzia kishabiki, lakini ukizungumzia kiumpira kiuhalisia, Simba bado iko vizuri. Sema imepoteza tu baadhi ya makombe kutokana na matatizo ambayo yapo kimpira yanatokea. Unaona? Yanga sawa kachukua, lakini ukizingatia sio kusema kwamba sama labda Yanga amechukua alikuwa bora sana au vipi, hapana. Si Yanga kachukua hapana.
Ubingwa Yanga bado.
Naweza kusema kwamba kwa asilimia 99.9 ubingwa ni wa kwake, kwa sababu bado point 3, mechi 4. Ina maana kwamba asilimia kubwa sana kachukua kombe hili. Kwa sababu akishinda mechi moja au akidraw mechi zake zote tayari ashachukua bingwa.
Kwa mchezo wake leo dhidi ya Coastal Union unasema Yanga tayari anatawazwa mada.
Sio kama anatawazwa. Huu ni mpira, ndio maana nimesema kwamba inategemea ashinde. Akishinda atachukua. Akitoa sare mechi zote anachukua. Simba bado sana kusema kwamba labda tupo kwenye harakati za kusema kwamba tunataka tuchukue ubingwa na sisi, hizo hiyo ni misemo ya kimpira, ya kimichezo ambayo inawezekana, lakini kiuhalisia kwa dunia sasa ni ngumu sana.
Lakini kwa namna ambavyo unawaona Coastal Union na unavyowafahamu na ukiangalia Yanga katika mchezo huu, hivi Yanga wanaweza ikawa leo ndio rasmi mabingwa ligi kuu ya NBC au safari itaendelea?
Mpira kwa leo utakuwa mzuri kwa upande wa Yanga kwa sababu gani? Kwanza wataingia kwa tahadhari na kwa pressure kwamba ili washinde wataanza kuwa mabingwa. Hilo la kwanza. Yaani leo ndio katika finali ambazo labda toka waanze mpira au ligi ianze kwa upande wa Yanga, leo ndio itakuwa mechi ngumu sana kwao. Kwa sababu hii ndio itakayewapa mwanya wa kutawazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo wataingia kwa moja kwa moja kwamba leo tunaenda kupambana ili tushinde. Kwa hiyo mechi kwao kwa Coastal Union ni kwamba inatakiwa wacheze kwa tahadhari kubwa. Kwa sababu wakienda kuingia kwenye mtego wa Yanga inawezekana watafungwa. Unaona? Wanatakiwa wakacheze mpira watulie, wanaweza kupata matokeo. Hata kama atapata sare wakifungwa ni mpira jinsi ulivyo. Ila kwa sasa Yanga ana asilimia kubwa kuchukua ubingwa, lakini kusema kwamba eti kwa sababu amechukua ubingwa Simba imepotea au vipi, Simba imekuwa mbaya, hilo swala hapana.
Na Simba katika tunakaribia kwenye kuingia kwenye usajili huko. Wewe ikiwa kama mwana Simba, unatamani eneo gani liboreshwe?
Simba bwana, maboresho ni machache sana. Kwa klabu yangu mimi ya Simba maboresho yake ni machache.
Kwa mfano labda asilimia kubwa ni sehemu ya ushambuliaji. Tuna upungufu wa wachezaji washambuliaji wamaliziaji wazuri. Washambuliaji tunao, ila wale wamaliziaji wenye skills za kumalizia na kutupa matokeo shida. Tatizo la pili labda kwenye kiungo mkabaji. Kiungo mkabaji tuna tatizo hilo. Viungo tuliokuwa nao ni wale wale ambao tushawazoea mfumo wao, asilimia kubwa na majeruhi yanawasumbua. Hilo nataka tumpate kiungo mkabaji mwenye uwezo wa kucheza na namba zaidi ya 3 uwanjani.
Na hawa wanaotajwa tajwa hawa kusajiliwa vipi?
Wanaotajwa hilo sasa, kutajwa mtu yoyote anaweza kataja vyovyote. Mimi naweza nikamtaja mchezaji wangu, na shabiki mwingine akamtaja mchezaji wake, ni vile yeye anavyofikiria. Ila benchi la ufundi nao ndo anajua maboresho wapi anatakiwa kufanya, na wao tumewasikia wameongea, wamezungumzia kuhusu maboresho kwamba wamezitaja hizi sehemu ambazo na sisi na mimi nimezitaja kwamba sehemu yenye mapungufu zaidi ni ushambuliaji na kiungo mkabaji. Wakifanyia kazi vizuri, inawezekana Simba tutarudi katika ubora wetu inshallah, na uhakika tunao.
Lakini hawa ambao wanatajwa hawa wachezaji bila shaka utakuwa unajua ubora wao.
Kwa mfano
Sisi tunasikia Moses Phiri, lakini tuna Aziz Ki
sawa, Moses Phiri ukiangalia Aziz Ki, Moses Phiri wote ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri. Ila sasa inahitajika zaidi mahitaji ya benchi la ufundi. Sisi mashabiki tunaweza kumtaja yoyote, naweza kumtaja Cristiano Ronaldo mzuri anafaa. Naweza kumtaja Moses Phiri aje naye aje, Messi naye aje.
aje pia Ronaldo.
Kwa sababu sisi nataka mafanikio, lakini sasa benchi la ufundi ndio lenye kuangalia. Kwa hiyo na wao inatakiwa waangalie mawazo ya mashabiki kwamba hata kama atakuwa sio Moses Phiri, ila wamlete mchezaji ambaye atakata kiu ya mashabiki.
Habari ya wewe?
Safi, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Hassan Kamote.
Lakini sasa mbona kama umepoa hivi? Uamini kinachoenda kutokea leo kwa wagosi wa kaya huko?
Sijapoa, hii ndo uhalisia wangu wa maisha kwa sababu sina haraka na jambo.
Huna haraka na jambo. Sasa mnakwenda kukutana na Coastal Union wagosi wa kaya.
Au sema wagosi wa kaya, kasi iko huko Tanga, hapa mjini hamna kaya, hapa kuna makazi ya watu tu. Kwa hiyo kama mkuja mjini hapa tuonyesha ustaarabu watu wanaishi vipi mjini. Kwa hiyo sio hatuna muda wa kupoteza tena.
Kila mwana Yanga leo ukimuuliza anakuambia tunakwenda kunyanyua kwapa ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Wewe kwako ikoje?
Yaani leo hatuna haja kusubiri tena. Yaani leo ndio biashara tunamaliza leo. Yaani leo kuna mjadala kusubiri sema nani nani. Yaani hamna draw, hamna sisare, hamna si uniform. Hapa leo mtu kupigika, natangaza ubingwa na mpango mwingine mbele ya safari.
Wewe nini kipi kinakupa ujeuri kiasi hicho mpaka
Uwezo tu wa timu yangu, viongozi walioshikilia timu, timamu na kila jambo. Kwa hiyo na uhakika kila kitu. Yaani kwa sasa hivi mechi bakia, yaani zinabakia zote. Zote, yani hakuna atakayebaki salama. Wote ni kipigo mtindo mmoja. Kuna draw, kuna nini. Na ndio maana ubingwa mara hii bila kupoteza mechi. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza tena. Yaani mtu asifikirie kabisa kwamba atakuja hapa atapata draw, sasa atapata nini kwa Yanga Afrika. Iwe nini iwe chumbani. Ni kipigo tu, tunamaliza mechi nne tunamaliza shughuli basi.
Mbona kwenye kampeni ya nani zaidi kati ya Simba na Yanga, mbona hamjapiga kura wewe?
Huko sasa tuhangaike sana mambo mengi, tuna jambo la msingi kutafuta viongozi ambao ndio kuivusha timu hapa ilipo kwenda sehemu nyingine. Huwezi kuchanganya mambo mawili wakati mmoja, utakuwa unatangaza togo na pombe mnazi na ukapata jambo. Kwa hiyo lazima tufanye kitu kwa mara moja kwa mpangilio. Kuna watu wenye akili timamu wanafanya mambo kwa utaratibu. Sisi tayari tunaenda kwenye mfumo mpya na watu viongozi wanasaini wanachama wapya, wanachama wapya tushabadilika kutoka 12,000 mpaka shilingi 24,000. 24,000 maana yake kwa mwaka ni shilingi ngapi? Ni 24,000 kwa mwaka. Sasa na bukubuku tena si za nini? Acha chukua ubingwa bukubuku, kama wakishinda basi wakamalizia vibanda kwa Bunju hapa, mwingine aendelee. Sio sisi tena.
Kwa malizia kiwanja, wewe umeona jana tumeonyeshwa mipaka pale, bonge moja la eneo.
Hiyo mipaka hata Msumbiji huko ipo. Yaani mipaka sio hoja, mipaka si mipaka tu, hata chuo kina mpaka hapa na chuo sebule hapa. Kwa hiyo unaweza mipaka lakini mipango isinde sawa. Naweza kwambia mimi ndio hivyo hivyo kwamba mara hii hapa hakuna mjadala tena. Kazi ishakwisha leo.
Wanasema kwamba wamewachieni na nyie kidogo at least mlimbuke.
Sisi hatujawahi kulimbuka, labda mlimbuka wao. Sasa ninachowaambia kitu kimoja, haijawahi kwamba Yanga Afrika kishuka ndio kama alivyochuka leo hii hapa hii. Yaani wao kaida tena miaka 6 miaka 4.
Nyinyi hao.
Yaani tena hatuna mjadala tena kwa subiri. Yaani wale tena wasubiri tena wasubiri kweli. Nakwambia.
Mpuliza vuvuzela bwana kama kweli mambo haya.
Mimi napoteza kwa sababu na uhakika na jambo, basi sina haraka. Yanga Afrika hapa.
Wazima. Unajua mtu mzima akilizwa na mtoto ni aibu sana. Mi kwa jina naitwa Lucy Alexi, ni mkazi wa Temeke, umeona tawi kwa Bakili Makele. Unajua yani Simba wakosi la kuongea. Mimi juzi nimewauliza, nyinyi kwa nini mmemfukuza kocha? Wakasema oh, tumekubaliana naye lazima tupate ubingwa. Nikawauliza swali, kwa nini hamjamfukuza siku zote? Mmekuja kumfukuza kwenye mechi ya Yanga? Ina maana Feitoto yani kawafanya watu wazima mnalia, mnagongana kama vikombe. Umeona kwa nini? Oh, sisi tulikuwa tunasubiri tu Umeona mechi hii ipite tumwache. Nikamwambia
Yaani walikuwa wanakupa majibu, ilikuwa ni kipindi cha maswali na majibu hapo.
Manake tulikuwa Mwanza hapo. Umeona? Maana Mwanza walikuwa wanasemaje, tunataka leo tumuone Mayele leo. Mayele atatetemeka au atatetema. Umeona? Tukamwambia mfungaji sio Mayele tu, watu tuna vifaa viko pembeni. Umeona? Matokeo yake yule mtoto kaenda kufunga goli, nyavu ilitikisika. Umeona? Kama yani utafikiri bodaboda imetoka Ulaya. Umeona?
Ule kutoka Ulaya inakuwaje?
Inatikisika sana. Yaani paka hali zile goli Feitoto aliyofunga hapa hali zilitetemeka.
Na ulifurahi?
Na nilifurahi.
Haya, sasa leo mnakwenda kucheza na wagosi wa Kaya Coastal Union, mchezo ambao mkishinda leo mnakuwa mabingwa rasmi sasa wa ligi kuu ya NBC.
Yaani leo tunasubiri pointi 3 tu tuwe mabingwa.
Ndio? Si ndio mkizichukua hapo?
Si tuna uhakika. Tumempiga mtu mzima, tushinde yule mtoto, mtu mzima atishiwi nyau. Yaani leo wazi kabisa Costa analia mapema afu tunaenda naye Arusha. Sisi leo pointi 3 tunazipata bila wasiwasi.
Lakini mama, mbona unasema kama hivyo wakati Coast nayo wako vizuri?
Costa ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Yaani sisi hatuwaogopi. Yaani hatuwaogopi kabisa, unaambiwa maneno hata kwenye kanga yapo. Umeona? Yaani leo sisi tunataka kutangaza ubingwa, tuende tukakombe na ile kombe la Arusha la FA, afu tutulie, alafu tufanye mavitu yetu. Umeona Jangwani?
Mavitu gani hayo?
Tunataka kufanya surprise kubwa sana. Umeona? Kwanza yani tunataka kula biriani tutulie. Umeona? Alafu pili tunataka kumleta Harmonize afanye apige show. Yaani wakina mama tujidai, tucheze vizuri, tufurahi.
Nasikia mmeanza kufanya mazoezi ya kunyanyua kombe. Wewe umefanya mazoezi?
Ndio tunataka kulinyanyua, alafu tunalinyanyua ni kwa mfano watoto wetu tukitoka hapo Arusha tunakwenda Mbeya kwanza kumsalimia Ugoni Ndaga.
Mnalinyanyuaje sasa?
Tukitoka pale tunakutana hapa airport. Airport pale tunalichukua kombe letu, alafu tunapita mtaa wa Grey, tunajifanya kama tumepotea njia. Umeona, tunakaa kama tumepotea ile Dar es Salaam, yani tunakaa kama masaa matatu.
Yaani mnaifanya kama mmepotea hivi.
Tukishakaa masaa matatu pale na wale wanarushaga mawe wale safari wakirusha mawe. Yani jela inawahusu. Umeona? Tuna kikosi chote cha ulinzi. Yaani serikali yote pale siku itakuwepo. Tunawaambia live watulie, wenyewe wamechukua kombe mara 4, watuachie na sisi tujidai. Huu ni wakati wetu
Sasa mama harusi, mbona hujapiga kura bwana? Nani zaidi mmezidiwa mbali?
kupiga kula.
Kwenye ile kampeni ya nani zaidi Simba na Yanga ile.
Ah bwana we. Yaani sisi tuna wasiwasi, yaani sisi ni yetu ipo kwenye kombe. Kula tutapiga tu. Tuna wasiwasi gani? Wananchi si tuko wengi, robo Simba ni robo yake. Na ndio maana tukaitwa timu yetu wananchi kubwa kuliko hatujaita Yanga. Umeona? Wenyewe wamesema wao wanajiita kimataifa, wameenda kuloga huko uwanjani. Wameloga kuni uwanja wa watu, wamepigwa faini. Hivi hata uwe kuloga gani unaenda kuloga kuni uwanja hadharani? Si aibu hiyo afu nchi ya watu. Wa kimataifa kama wale wajuzi waliokuwa kuja kucheza kwenye timu ya taifa, wale ndio profession. Umeona? Simba si hawatutishi kwa lolote. Umeona?
Haya bwana, mimi niwatakia kila laheri.
Kila laheri, yani Mungu atatujalia na atawajalia watoto wetu. Na sio Mayele tu mfungaji, maana wenyewe wanamkaba Mayele, wafungaji wako wengi kwa jina tuna mahifadhi. Alafu tunasema hivi, tuna wachezaji yani wa kimataifa kama watano hivi wanakuja, ila hatuwataji, tumewahifadhi. Tuna wachezaji hatari kupita huyo nani Miquissone, kupita huyo Chama, umeona? Sisi hatubabaiki na hatuwaogopi. Yani kuna wachezaji tunawaleta kimataifa kama watano hivi.
Sasa wale wa kimataifa wale, yule anaosema mmepiga naye picha tu hamjamsajili wala nini, yule vipi? Wewe unamhitaji?
Maneno yao hata kunyikanga yapo. Kwanza wanasema eti, kwanza nataka leo niwaambie, wanasema eti wanamchukua Mayele. Mayele atakata kuwaona, anakwambia siwezi kuvaa jezi kama mganga wa kienyeji. Umeona?
Mayele huyu?
Anakwambia sitaki kabisa. Simba wanajinadi tu. Unajua mtu yeyote akikosa bwana lazima aseme bwana yule ananipenda, lakini upendwi, hujui kukataliwa. Habari ndio hiyo.
Haya bwana, asante. Ni washabiki hao kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2:30 za usiku. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endapo Young Africans Sports Club watashinda katika mchezo huu wa leo, basi watakuwa ni mabingwa rasmi wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2021 2022. Tunazungumza michezo na tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora Na uhakika zaidi. Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Leo ndo ile siku ambayo watu wengi wanatamani kushuhudia itakuwaje furaha ya wananchi wanayanga baada ya kukosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara miaka 4 mfululizo. Je, kule mtaani hali ikoje huko? Endelea kutufuatilia.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Oh, in! Wow!